Members of the society.
Bunge limetangaza mipango ya kutumia teknolojia ya akili unde, yaani artificial intelligence, kwenye utoaji wa ripoti za bunge kama njia moja ya kupunguza muda unaotumiwa kwenye uandishi wa ripoti hizo. Inasemekana kando na teknolojia hiyo kupunguza muda unaotumika, itahakikisha taarifa zinazotolewa ni sahihi na zinakusanywa kwa urahisi. Haya yaliibuka kwenye kongamano la sita la kila mwaka eneo la Naivasha lililohudhuriwa na wanahabari wanaohudumu bunge pamoja na kaunti zote 47. Aidha, imebainika kwamba mabunge ya kaunti hayana rasilimali na wafanyikazi wa kutosha, hali inayoathiri pakubwa utoaji na ukusanyaji wa ripoti.
Reports, Hansard reports of Parliament, the turnaround time to produce the reports is always very short. And so I am sure once we embrace artificial intelligence, it's going to help us to be able to produce reports within shorter periods for consumption by the legislature and other customers of Parliament.
We also have a challenge of the staffing levels and embracing the Hansard team in the career progression documents that we have in the county assemblies. Those are some of the things we hope that even as we continue in this conference, we'll be able to come up with better ways of addressing them.
We expect maybe in the next few months will be registered. And the importance of registering this is so that when National Parliament and 47 counties, when they fund the activities of the HAC, it will be anchored in the law.
This is just an association that brings us together so that we can find a common ground, especially on matters language use, publication, and in this era of AI, we are going into looking for machines that can do some of what we think are challenges, like the transcription or machine learning and stuff like that.
Kwingineko, mtazamaji, waziri wa kilimo Mithika